Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya ile ilikuwa ni siku ambapo Wema aliita press conference Alikuwa yeye pamoja na waandishi wa habari, alipata fursa ya yeye kuzungumza na waandishi wa habari ukiachilia mbali na kile ambacho alikuwa anakitangaza tamthilia yake ya Kalma ambayo alikuwa anitangaza.
Kwa ni juzi.
So alipata muda wa kuzungumza yeye pamoja na waandishi wa habari, na kwa kweli alizungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho alikizungumza Wema Sepetu ni kwamba sasa hivi bwana, yeye yupo katika mahusiano na hayupo single.
Yeah, okay.
Ni kutokana na kwamba kwenye ule usiku wa I Am Zuchu, asante nashukuru, pale Mlimani City alionekana kubambiana sana na Diamond.
Mahusiano kwa private. Okay.
Unanipata vizuri eh? Sasa baada ya kubambiana sana na Diamond, watu wengi wakaanza kuconnect dot na kusema kwamba huenda inawezekana huyu Wema Sepetu akaja akarudiana na Diamond kwa sababu pia na yeye yupo single, kwa sababu watu walikuwa wafahamu kwamba Wema Sepetu yupo katika mahusiano.
Yeah,
So baada ya Wema Sepetu kuongea kwamba yupo katika mahusiano, watu wakaanza kujiuliza kwamba ni nani huyu ambaye yupo katika mahusiano, na Wema Sepetu akasema kwamba sasa hivi hawi tena na mapenzi yale mitandaoni. Kwa sababu mitandaoni hakuna faida yoyote tofauti na kudhalilishana tu.
Unawafaidisha wana Insta, wanaanza kuchambua anafanyeje, alafu mwisho wa siku unakuja mkija kuachana tena wanaanza kukusema vitu kama vile. Kwa akasema kwamba asima mahusiano yangu ni private kwa sababu unaogopa Watanzania wachawi sana. Ni mtu akiongea hivi anabadilisha, hata sometimes kuna wengine hawapendi mahusiano yako, kwa hiyo anaweza akafanya juu chini uweze kuachana.
Kweli.
Kwa akasema sasa hivi ni private mpaka pale nitakapokuja kufunga ndoa. Yani siku anakuja nyumbani kujitambulisha na anasema kwamba yupo kwenye mchakato, kwenye process. Kwa mpaka sasa atakapokuja kujitambulisha na akatoa mahali si vitu kama vile, ndo itakuwa siku ya yeye kumtambulisha mpenzi wake kwa watu wamjue.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi hawezi, na anafurahia kwamba nafurahia sana mimi mpenzi wangu kuwa private, yani kuwa mpenzi wangu ni wa kwangu tu, sio tena sio mpenzi wa mtandao.
Kweli.
Kila mtu anakuwa anamjua, kila mtu anamfuatilia vitu kama vile. Akasema kwa sasa hivi mpenzi wangu ni wangu kama wangu, sio mtu wa mtandao, sio mpenzi wa mtandaoni tena.
Kweli. Sasa baada ya kuzungumza hivyo bwana, naona kuna comment hapa ambayo ni ya Wema Sepetu pamoja na Danzaki. Zinazidi kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii na watu design kama wamebaki muda wazi, na sisi tukaona why tusikusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. So tunafahamu kabisa kwamba Danzaki huyu alikuwa ni mwanaume ambaye ilisemekana kwamba tayari ameshatoa posa kwa wazazi wake Wema Sepetu kwa ajili ya kumwoa Wema Sepetu.
Yeah.
Ya huyu Danzaki mara ya kwanza alikuwa anafanya kazi ya urubani na baadaye akaja kuacha kazi ya urubani akaanza kufanya kazi ya uimbaji wa mziki.
Yeah.
Sababu yeye alikuwa anapenda sana Bongo Flava. Kumbe bwana Bongo Flava bwana kuna watu inawalipa sana mpaka anaamua kuacha kazi ya urubani kuja kufanya kazi ya mziki. Mziki unalipa?
Onda labda alikuwa anafanya kazi kwenye ndege, lakini sio, unajua bana, unasikia nasikia kwa washikaji wana mkwanja mrefu.
Ni rubani kabisa.
Sasa mziki aanze yaani upate labda kama kitu kiko damuni unakipenda, lakini mziki kama una jina kubwa haulipi.
Haulipi, au sio?
Haulipi.
So Danzaki bwana aliamua kuacha kazi yake ya urubani na kuja kuanza kufanya mziki. Sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Danzaki bwana hayupo nchini Tanzania. Yupo mbele huko, na moja kati ya comments ambazo zinatembea majibizano kati ya Danzaki pamoja na Wema ni hapa baada ya Wema Sepetu kuwa ameposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo namuona akiwa na huyo mshikaji hapo, na kwa kweli wamesogeleana sana. So unajua tena Wema Sepetu ni mzee, ni binti ambaye kila mtu anaweza baby baby, unajua wako kwenye series moja Kalma ile.
Wapo kwenye huyo mshikaji, wapo kwenye series moja ile ya Kalma. Yeah, si inaitwa Dr. anajiita nani jina lake nimeshamsahau.
So baada ya Wema Sepetu sasa kuwa ameposti hiyo picha inavyoonekana ni zero distance, Danzaki akaja akamwambia kwamba practice social distancing help fight the virus, kwamba hebu jifunze kufuata ile social distancing au kuwa mbali na yani kila mmoja kuwa mbali na mwenzake ya hatua.
Distance. Hatua, yani kukaa kwa hatua,
Unaona, akasema kwamba hii hapa hivi inasaidia sana kupigana dhidi ya virusi.
kupambana na virusi.
Nadhani ni virusi vya tamaa, virusi vya ukimwi, virusi yani kila kitu.
Okay.
Kirusi au chochote kitu ambacho kinaweza kikasababisha labda uingie katika mahusiano na mtu fulani, ushawishi, au sio?
Ushawishi fulani ya kweli.
So anasema kwamba ukikaa mbali na mmoja au ukikaa mbali na mwenzako, basi inasaidia sana mpigane dhidi ya virusi tofauti tofauti. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba Danzaki, nimekusikia. Sasa mtu mwenyewe hata huna dalili ya kurudi jamani.
Kwamba I hear you. Sasa mtu mwenyewe hauna hata dalili ya kurudi, kwamba nimekusikia kitu ambacho umenishauri, lakini sasa wewe mbona hata una hata dalili ya kurudi ya kuja Tanzania.
Ya kuja Tanzania.
Danzaki akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nachongesha kidau changu mwenyewe, nichomoke nije, nishachoka na hivi Dr. Designer anavyo Dr.
Desire.
Desire ya nahisi ndio huyo mshikaji.
Wema ndo anajiita kwenye movie anaita Dr.
Dr.
Desire.
Desire kwamba na hivi Dr. Desire anavyoniweka rojo juu, akaweka vimoji fulani vya kuweka mikono kichwani. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba Danzaki, mimi mwenyewe najichokea sasa.
Kosa amekuvumilia.
Mimi najichokea, nimekuvumilia lakini sasa hutaki kuja.
Kwa hiyo Wema amemvumilia, amekaa upweke sana. Sasa jamaa ameona wivu baada ya kuona amepiga picha, akamwambia baba, nimekusikia sasa, nitapiga picha tena sivi sky cross na wanaume. Unaona, nimekusikia ila we mwenyewe sasa ndo hutaki hata kurudi. Umeona? Ndio jamaa kwamba anachonga kichopa chake yeye mwenyewe kidau.
Yeah.
Kwa anataka atengeneze ndege yake aweze kuja.
Aje chapo.
Aje Bongo kwa sababu Wema anamweka roho juu.
Na kitu kimoja ambacho watu wengi wanatakiwa wafahamu kwamba Danzaki pamoja na Wema design kama mahusiano yao, yani ni mahusiano fulani hivi ambayo ni private sana, na watu hawaamini kwamba je, wapo katika mahusiano au Danzaki aliachwa na Wema, kwa sababu Wema Sepetu naye kipindi cha mwanzo kabisa hajaingia katika mahusiano alikuwa anamponda kwamba niliposikia rubani moyo ukasema okay, huyo naweza nikamkubali, lakini baadaye alipokuja kuniambia tena kwamba ameacha rubani anataka kufanya muziki, nika ndo wale wale tena wakina Mondi, unajua zile, yani Wema Sepetu anaogopa sana wasanii, yani wasanii hawa anaogopa sana ni kutokana na kwamba ameumizwa sana labda au ameshakuwa sugu, kwa hiyo anaona tena nikiingia tena katika mahusiano na msanii
Kweli. Wanamuumiza. Ya, shakuwa na wasanii wengi sana. Shakuwa na wasanii kweli.
itakuwa ni bora, itakuwa si bora kabisa. Kwa hiyo Danzaki bwana, inavyoonekana ni kwamba alikomaa kwa sababu jamaa alionyesha nia na kusema kwamba kwanza aliweza kufanya interview mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba nampenda sana Wema Sepetu na kinikubali mimi naenda kutoa mahali moja kwa moja.
Kweli.
So jamaa alipoanza tu kumtongoza na hisi zile process za kwanza tu akapeleka kwanza posa. Na inawezekana ni kweli Wema Sepetu ametulia na huyo mwamba.
Okay. Kwa hiyo atakuwa na huyo hapa mshikaji. Sasa mbona anasema kwamba yuko mahusiano yake yako private, lakini hapa tunaweza kuona kwenye comment anaonyesha.
Lakini hapa hivi si ushahidi tosha kwamba hapa katika mahusiano.
Lakini kama jamaa
Yaani comment tu si ushahidi tosha.
ashai kuweka nia na wewe mwenyewe alithibitisha akasema kwamba yupo mshikaji wapo wote kuna kipindi na simu unaweza kuona comment, sidhani kama waliachana au ndo hivi bado wapo wote.
Au kwamba labda uwe na mshikaji mwingine alafu ndo yule ex wako unamkomentia hivi.
Unamkomentia hivyo kwamba mwenyewe shajichokea sasa, sijui unajibebisha hivyo.
Unajua sema ukiwa na stone inabidi uvumilie mema mengi.
Oh, sometimes ndo ile kupigana. Unajua nje ndo yale maisha ya nje yanakuwa tofauti na ya ndani. Hapo unakuta anaongea vile alafu mwisho wa siku anakuja ugomvi unakuwa mkubwa sana.
Kweli kabisa.
Lakini mimi naamini kabisa huyu hapa atakuwa ndo mshikaji wake. Atakuwa ndo mshikaji wake kwa sababu hata siku ile Wema amevaa zile nguo nyeupe zile shela.
Huyu jamaa
Akasema kwamba unafunga ndoa, si unakumbuka ilikuwa si ni Idi si kwa ni nini ile.
Yeah.
Anafunga tulimwa Danzaki alikuja aka comment akasema, aliandika kwamba alimuuliza sasa bi harusi bwana harusi mwenyewe hata afiki, Wema alisema mimi nimeshajichokea. Akaja comment kwamba hivi nakuja mama vumilia. Sasa sijajua kama ni kweli au tu watakuwa ni washikaji washapigana chini bado tu ushikaji upo. Unajua Wema ni mtu ambaye hata kama kiachana na mwanamume bado wanakuwa na ushikaji fulani, wanakuwa wanaendelea kuongea kama ilivyo Idrisi, kama ilivyo Diamond, wanakuwa wanaendelea tu story yani kama kawaida.
Ni kama vile Idris Sultani. Kweli.
Sasa hatujui kama anayo kinyongo, hatujui kama Danzaki kweli ndio hivyo anamaanisha, ameona wivu kuona Wema amepiga picha na mwanamume mwingine, wamesogeleana vile, akaumia, akabidi atoe moyoni.
Anaga kinyongo. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.